Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ambalo pia nitaka nilichangie ni swala la michezo ya kubahatisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye kitabu hiki cha Waziri wa Fedha, mwaka huu kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Yamepatikana mapato mengi sana kutokana na michezo ya kubahatisha. Lakini mafanikio haya, Mheshimiwa Spika, tulipata shida sana mwaka jana bodi ya michezo ya kubahatisha kutukubalia kwanza kodi hii kukusanywa na TRA, lakini pia kuongeza tozo ambazo zilikuwa zinatozwa. Mpaka mwanasheria wa serikali alivyowauliza, mimi mbona ninawashangaa kwamba kamati inataka muongeze kutoza, nyinyi mnakataa, ndipo walipokubali. Lakini leo wote tunasherehekea mapato kwamba hii michezo ya kubahatisha imeongezeka. Mheshimiwa Spika, bado kwenye michezo ya kubahatisha serikali inaweza ikakusanya pesa nyingi zaidi kuliko inavyokusanya sasa hivi. Kuna makampuni zaidi ya 46 yanayojishirikisha katika hii michezo, lakini ukiziangalia makusanyo hayo yote yanatoka katika makampuni matatu tu. Yapo makampuni yanayocheza michezo inayofanana, lakini kila mtu anatozwa kiasi chake. Mheshimiwa Spika, katika baadhi ya maeneo watoto wetu wadogo wanaenda kwenye kubeti huko kwenye vibanda, lakini serikali pale inapata shilingi 32 tu kwa mwezi. Tungependa iongezwe kiasi hichi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waswahili wanasema ukitaka kula nguruwe basi mla alonona. Kamari hiyo inufaishe, zipatikane pesa za kutosha, watu wapate maji, wapate barabara, wapate kingine. Lakini kuna watu, mheshimiwa, wanapata kwa mwezi zaidi bilioni 5, wanatoa milioni 200 tu kwa serikali. Mheshimiwa Spika, tunaomba eneo hili bado serikali ifanyie kazi. Tulishapeleka mapendekezo muda mrefu ya kuitaka serikali iongeze kwa baadhi ya watu wanachajiwa asilimia 12, asilimia 6, tukasema waongezewe, lakini mpaka sasa hivi hatuoni kama serikali ina nia ya kuongeza katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Hawa Ghasia. Mheshimiwa Rita Kabati.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia. Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu